Masanja Television.
Ambaye tunaona kama yule ameweza kufika juu na kuwa makamu wa rais, anatuwakilisha wanawake wengi kwamba tunaweza tukafanya, kwa sababu position ya juu kabisa kwa mwanamke ni nafasi aliyokuwepo yeye, makamu wa rais. Kwa hiyo yule ni malkia wangu wa nguvu.
Mwaka huu Malkia wa Nguvu tunaona imefanyika bila kuwepo kwa Ruge Mutahaba ambaye ametutoka hivi sasa. Kwa upande wako unaona mwaka huu, je, mmeitendea haki Clouds kufanya hii event, mmeitendea haki kama alivyokuwa anaitendea mwenyewe mhusika kipindi cha uhai wake?
Tumeitendea haki. Kwanza Malkia Nguvu ya mwaka jana Boss Ruge hakushiriki katika maandalizi mengi hata ya mwaka jana, kwa sababu Ruge ametengeneza timu kubwa tu pale ndani ipo ambayo inafanya kazi ambayo aliitengeneza yeye mwenyewe. Kwa hata Malkia Nguvu ya mwaka jana alikuwepo kwenye kuwasilisha vitu vingi, lakini asilimia kubwa aliacha ile timu aliyoitengeneza iandae yenyewe Malkia Nguvu. Kwa hiyo ukiangalia Malkia Nguvu mwaka jana karibu 70% ilifanywa na timu ambayo Boss Ruge alikuwa ameiandaa, na alikuja kama mgeni ukumbini akasema na mimi nakuja kama mgeni ili niweze kuangalia mmefanyaje. Kwa hiyo ukiangalia hapo kwenye utofauti hauwezi ukauona mkubwa sana, kwa sababu tayari watu walishaandaliwa, ila utofauti utakuwepo katika kumkumbuka, kwa sababu hata kama hakushiriki kwenye hivyo aliwapa nafasi vijana wafanye, lakini tulikuwa naye tunamuona, unamshauri, anawashauri, anafanyaje, lakini mwaka huu hayupo. Kwa hiyo ni simanzi kwa kweli, na ukizingatia kwenye matukio kama haya ambayo ndo mara kwanza tunafanya Malkia Nguvu tangu aondoke. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kuanzia vikao mnavokaa mnajadili, lazima mnakumbuka uwepo wake.
Neno la mwisho kwa shabiki wako ambaye anakutazama sasa kupitia Masanja TV, una neno gani la kumwambia hasa hasa yule mwanamke ni malkia, hasa mwanamke ambaye yuko nyumbani sasa hizi na ni malkia wa nguvu, neno gani la kumshauri na la kumwambia hasa?
Nachomwambia Malkia wa Nguvu, cha kwanza kabisa, silaha za Malkia wa Nguvu, usikate tamaa. Ukisikiza stori za malkia wengi wa nguvu humu ndani hawajakata tamaa, wametoka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Pambana. Umeuza biashara hii imekwama, usiseme mimi bwana sina bahati. Kuna watu wanaamini hadi biashara bahati. Pambana. Lakini silaha nyingine, tengeneza network. Yaani usiwe na watu wale wale. Fursa kama hizi zipo hapa leo, kuna masio wengi. Kwa hiyo unapofika kama hapa unaweza ukajua unafanya biashara gani. Mimi nafanya biashara ya chakula. Unaangalia wenzako, kwa nini mtu kachukua tuzo? Alifanyaje? Ametengenezaje brand ya biashara yake? Kwa hiyo ile inakukuza. Lakini sisi wanawake tuna kawaida ya kuwa na marafiki wale wale. Na ndio maana ni ngumu sana kumkuta mtoto wa kike anatoka sehemu anaenda peke yake tu kama mvulana. Wewe unaweza kaenda peke yake. Lakini mimi lazima nitamuuliza, "Gea uko wapi? Twende sehemu fulani." Yaani company tunazitegemea sana, afu zile zinatukwamisha. Unaweza ukajikuta unataka kuja hapa, lakini kuna mtu anakuambia mimi nilikuwa natamani sana kwenda, lakini nimekosa company. Kwa hiyo hivyo vitu vinatukwamisha sana wasichana, wanawake. Kwa hiyo inabidi mtu apambane.
Asante sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru sana.
Masanja Television.